Majina naitwa Mahadh Ali Loka, Deputy Governor Tana River. Kilichotuleta hapa ni kupeana chakula kwa waathiriwa wetu wa mafuriko. Tulituma timu yetu kuzunguka Tana River kuangalia athari ya mfuriko. Wameleta ripoti na bado tunashughulika kila mahali Tana River mzima. Kuna sehemu kadhaa zimeathirika sana kama vile Idrisa, Mbalambala, Bakuyu, Ziwani na kadhalika, na sehemu zingine za hapa Hola, almost Tana River mzima. So sisi kama county tumejitolea kutafutia wananchi wetu chakula, hata kama haitatosha Tana River mzima, lakini at least wale walioathirika zaidi. So tuko na mchele, tuko na maharagwe, tuko na unga hapo na tuko na mafuta, na bado tunaendelea kutafuta namna ambayo wananchi wetu hawataumia zaidi. Kwa hivyo leo hii tumekuja hapa bila kupoteza wakati mwingi ili tu flag off hii chakula ifikie wananchi haraka iwezekanavyo. So this is the first, hii ya kwanza ndio ambayo tumepeana, na iwapo pesa itapatikana kila mahali tunaweza kupeana chakula ama tunaweza supply chakula ili wananchi wetu wa Tana River wasiumie zaidi, sababu haya mvua yanaweza kuendelea, maji ni mengi bado yanaendelea kuja. So ni vile ilisemekana El Nino, dalili ndio hii, na hatutakaa kungojea mfuriko zaidi na watu waendelee kuumia. Hivi asubuhi nilipata ripoti ya kwamba kuna mtu mmoja amepatikana, ingawa hajakuwa identified vizuri, lakini hapo ako kwa maji. Kwa hivyo ni kusema kwamba tuwe tayari, na nataka kusema kwamba wale watu ambao wanaishi girigiri ya mto, tulitangaza mapema ya kwamba kwa vile El Nino inakuja watu waondoke, lakini baadhi ya watu hawajaondoka, na mpaka sasa kama ripoti nilipata jana, wengine walikwama katikati ya maji kwa Kilusa na mpaka saa hizi wako. Kwa hivyo naomba ya kwamba wale watu wako karibu na mto waondoke, ili na sisi tuweze kujua ni sehemu gani ambayo tunaweza kuhudumia kwa haraka na madhara isikuwe kubwa zaidi ya hapa. Kwa hivyo yangu ni kusema ya kwamba sisi kama County Development Partners, Red Cross tuko na wao na mashirika mengine, naomba walete msaada yao ama usaidizi yao, tushirikiane ili tuone ni kiasi gani ya wananchi wetu ambao wanaweza kufaidika, sababu county peke yake haitaweza kutekeleza mahitaji. So yangu ni kuomba development partners wetu kwa mahali popote walipo tushirikiane. Na nashukuru Red Cross tuko na wao, wengine pia waige mfano huo ili tuweze kutosheleza watu wetu kwa kiwango fulani.